Wakulima wa kata ya Kurugongo na kata ya Tite pamoja na Shunguriba, tarafa ya Heru Chini katika halmashauri ya Kasulu Vijijini wamepaza sauti zao zinazoelekezwa kwa viongozi wa mamlaka za serikali ya wilaya ya Kasulu Vijijini kutokuwa na imani na viongozi hao kufuatia vitendo vya uonevu walivyofanyiwa wakulima hao na halmashauri ya Kasulu kufyekewa mashamba yao ya mahindi pamoja na maharage takriban ekari 2,000. Madai ya wakulima hao wa kata hizo tatu Kurugongo, Tite pamoja na Shunguriba. Madai ya wakulima hao wa kata hizo tatu Kurugongo, Tite pamoja na Shunguriba wamelaani vikali kitendo kilichofanywa na halmashauri yao ya Kasulu kuwafyekea mazao yao ya mahindi na kusema kuwa mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao pamoja na wilaya zake hauna viwanda vya kuweza kuingizia mapato, hivyo basi kilimo ndiyo maisha yao. Akizungumza kwa uchungu mwingi, ndugu George Amos Babie, mmoja wa wakulima hao, ameyazungumza haya.
Naitwa George Amos Mpabie, ndo nilifyekewa mahindi tangu nilipozungumza, nilifyekewa mahindi heka nyingi sana. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali kuu, naomba serikali ya mkoa ituruhusu tuvune yale mahindi yaliyobakia, ili kusudi taratibu zote nyingine, taratibu na sheria nyingine zikiwa zinaendelea, lakini tunaomba serikali ya mkoa ituruhusu tukavune, kwa sababu pale bado kuna geti, bado kuna mabomu, bado kuna silaha ni nyingi sana ambazo kila wakati zinapigwa, bunduki ni nyingi, risasi ni nyingi, hakuna hata sehemu ya kupita. Hebu tunaomba serikali ya mkoa ituruhusu tupate chakula tukavune hata hiyo sehemu ambayo nani mahindi yaliyobakia, kwa sababu tayari muda huu tuna njaa ya hatari. Muda huu watoto hawaendi hata shuleni, muda huu hatuna msaada wote, hatuna chakula chochote kile, hata kujikimu mahitaji yetu tunajikimu namna gani wakati mazao yetu bado yako kule nani mapolini, yako mashambani.
Akizungumza ndugu Pastori Benga Gae ambaye ni mmoja wa wakulima hao amenena haya.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Pastor Gae, ni mkazi wa Nyenge, lakini ni mkulima wa eneo la Rogorogo. Lakini mpaka sasa kulingana na jinsi ambavyo mtangazaji amejionea yeye mwenyewe imependeza sana, lakini taarifa hiyo tunaomba ipokelewe vizuri. Lakini pamoja na hayo, kuna baadhi ya wakulima walibakiziwa na maeneo kidogo kidogo ambayo hayajafyekwa.
Nikiripoti kutoka Kasulu mkoani Kigoma, Laurent William, Nyanja TV.